Semaji, mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Ramadhani inapanda vizuri kaka?
Ramadhani inakwenda vizuri kabisa kaka.
Ramadhani inabidi na ibada kaka, ibada unafanya?
Ibada hapa ndo kwenyewe sasa.
Au jukumu lako imebaki kuposti tu zile video kwamba ile shule inaitwaje vile?
Kirinjiko.
Kirinjiko, kwamba event inafanyika hivi, ibada yenyewe ufanye.
Nafanya kila kitu kaka.
Unafanya vizuri kabisa.
Safi.
Sawa, semaji, mara ya mwisho tulizungumza na wewe kuelekea kwenye mchezo wa dabi. Msimamo wa taasisi kwenye lile tukio ambalo limetokea siku kadhaa zilizopita ni upi kabla ya kwenda kilichopo mbele yetu?
Niseme tu ya kwamba Simba Sports Club usiku wa tarehe 7 tulitoa taarifa kwa umma ikielezea kilichotokea na kuelezea msimamo wetu baada ya kile ambacho kimetokea. Nichukue nafasi hii kuambia wanasimba ya kwamba ule ndio msimamo wa taasisi yetu ya Simba Sports Club. Hatutapunguza kitu na hatutaongeza kitu kutokana na msimamo ule. Pale sisi tumeshamaliza, hatuna muda tena wa kuanza kujielezea kuhusiana na kile ambacho kimetokea tarehe 8. Lakini lucky enough, tarehe 8 bodi ya ligi kuu kupitia kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ukatoa ufafanuzi zaidi na ukatoa mwongozo zaidi juu ya tukio lile. Sisi Simba Sports Club baada ya kupokea taarifa ya bodi ya ligi hatuna budi kufuata maelekezo na mwongozo ambao umetolewa na bodi ya ligi. Kwa maana hiyo ni kwamba hatuna kingine chochote cha kuongeza wala kupunguza, na hatuna ufafanuzi mwingine tena mara baada ya bodi ya ligi kutoa mwongozo ambao wameutoa. Mwongozo ule umejikita katika maeneo mawili: kufanya uchunguzi zaidi wa tukio ambalo lilitokea tarehe 7, lakini kupangia tarehe nyingine mchezo wetu dhidi ya Mtani. Kwa hayo ni maelekezo ambayo sisi Simba Sports Club ambao tuko chini ya bodi, na bodi ambayo tunaiamini, tunaitegemea, yenye viongozi bora, waadilifu na wataalamu na wazoefu wa kuendesha mpira wa miguu. Imani yetu tunaielekeza kwao na maelekezo yote ambayo wameyatoa tunayafuata, kwa sababu ni bodi ambayo tunaiamini na tunaitegemea. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tumeshafunga mjadala wa tarehe 8. Kufunga mjadala wa tarehe 8 maana yake tunafungua mjadala wa kitu ambacho kiko mbele yetu. Kwa hiyo wana Simba, nichukue nafasi hii, wana Simba wote, yale ya tarehe 8 tuachane nayo. Tayari bodi imetoa maelekezo na tunasubiri maelekezo zaidi. Kwa sasa wana Simba tujikite na ambacho kiko mbele yetu.
Kilichopo mbele yetu ni mchezo wa CRDB Cup dhidi ya TMA, timu kutoka Championship. Tuzungumze kuelekea katika huo mchezo, ingawa mwalimu amezungumza, mchezaji mmoja amezungumza. Kwako wewe kuelekea kwenye huo mchezo, tunacheza na timu ambayo pengine ina faida ya kutuona sisi mara kwa mara kwenye michezo mingi, tofauti na sisi ambavyo tuna faida ya kuwaona wao mara kwa mara wakicheza.
Tarehe 11 kwa maana ya kesho Jumanne, mnyama Simba Sports Club anashuka katika uwanja wa KMC kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya TMA. Kwanza nichukue nafasi hii kualika, kuwaita na kuwaomba na kuwasisitiza mashabiki wa Simba popote walipo Dar es Salaam hii waje waione Simba yao kesho tarehe 11 kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Waje waione timu yao, waje waiunge mkono timu yao, waje kwa pamoja tufurahie Simba yetu. Tulikuwa na shauku ya kuiona Simba yetu tarehe 8 imeshindikana, lakini tunayo siku nyingine ya kuiona Simba yetu kwa maana ya tarehe 11. Na muda wa mechi ni saa 10. Saa 10 mpaka saa 12 mechi imeisha, watu tunasambaana kwenda kufuturu. Na ukiangalia uwanja KMC upo karibu, manake yoyote atakayekuja hapa anawahi futari nyumbani vizuri tu. Lakini mtu ambaye anatende anaweza akaja nazo. Umeona bana? Mechi ikimalizika, kwa wale ambao wanabaki wana buzibuzi hapa, unampa jirani yako tende kwa ajili ya kufuturu kabisa, atarudi nyumbani kwake kwenda kula kushiba. Mechi yetu na TMA Ni moja kati ya mchezo mgumu sana tunakwenda kucheza kwa sababu hatuna reference ya kutosha ya kumwangalia TMA. Ukiitazama kwenye makaratasi ama ukaiangalia kwa wasiwasi, unaweza kusema ni mechi nyepesi kwa sababu anacheza Simba Sports Club kutoka ligi kuu ambao ni timu kubwa dhidi ya TMA kutoka ligi daraja la kwanza ambao ni timu ndogo. Lakini kwenye mpira wa miguu haupaswi kumuandamine mpinzani wako kwa sababu hauwezi kujua atakuja na staili gani katika mchezo husika. Hauwezi kujua mwalimu wake atakuja na mbinu gani, atakuja na tactics gani za kukuzuia katika mchezo husika. Kwa hiyo sisi hatuna budi kufanya maandalizi makubwa, maandalizi bab kubwa kuelekea katika mchezo huu. Tunapaswa kumtazama TMA kama mpinzani tishio kwetu. Tujiandae vizuri, twende tukapate matokeo mazuri. Tusiingie na mentality ya kwamba ni TMA kutoka ligi daraja la chini, hana uzoefu kama sisi. No. Kwenye dakika 90 una wajibu wa kumheshimu mpinzani wako, na kwenye maandalizi ufanye maandalizi makubwa. Na ndio maana ukiangalia hapa mazoezi yetu watu wako very serious. Yeah. Watu wako very serious. Wako very serious kwa sababu hii mechi ni mechi kubwa mithili ya mechi kubwa nyingine ambayo tunakwenda kucheza.
Tuje hapo kwa namna ambavyo umeona wachezaji hatujaona kwenye mchezo uliopita, hamu yao ya kucheza ikoje kwenye mchezo wa kesho?
Ile hamu yote ambayo tulikuwa nayo tarehe 8 tunaihamishia tarehe 11. Yalifanyika maandalizi makubwa kwa ajili ya tarehe 8 ikashindikana. Sasa yale maandalizi yote ya kufikia tarehe 8 na kutoka tarehe 8 kufika tarehe 11 ni maandalizi ambayo tunaya compile together. Yaani tunayakusanya kwa pamoja, tunakuja kuyacement ya siku ya tarehe 11. Wachezaji wana mzuka mkubwa, wana shauku kubwa, wana ari ya kiwango cha hali ya juu kwenda kuonesha katika mchezo wa kesho dhidi ya TMA.
Tiketi ziko sokoni?
Tiketi ziko sokoni kwa shilingi 10,000 na shilingi 20,000, na nichukue nafasi hii kualika wana Simba tuje tuifurahie Simba yetu. Kusema kweli, timu yetu ubora wake umeongezeka sana. Tumeona mechi yetu ya mwisho na Coast pale Arusha ilikuwa ni kiwango cha hali ya juu mno. Tulimuona Duchu ambaye ametakata vibaya vibaya. Tumemuona striker ref kuliko goli, namna ambavyo alionyesha ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tutegemea tungepata mechi nyingine ya haraka hapo ili tuone consistency ya Steven Desse Mukwala, lakini tulimuona Volcano namna ambavyo ali erupt pale Arusha akafanya balaa kubwa. Tutegemea tungemuona tena, lakini tuna kesho ya kuiona Volcano ikifanya balaa kubwa. Ali Salim kwenye kiwango cha hali ya juu mno, Inspector Karabwasha Mo kwenye utulivu wa kiwango cha hali ya juu sana. Sasa wote hawa tunakwenda kuwaona tena kesho kwenye ubora wa hali ya juu kwa kushirikiana na wenzao bora. Mnyama anakwenda kutakata, wanasimba wanakwenda kufurahi.
Kwa hiko ambacho umezungumza, kesho wachezaji watatupa zawadi ya iftari hapa, eh?
Ya, kesho watu watakwenda kuenjoy mno kwa sababu TMA kwanza ni timu nzuri. Lazima hiyo ukaiweka kwenye akili yako. Lakini kama haitoshi Simba tumeshakutana na matukio ambayo yanatufanya tuingie kwenye mchezo wetu na TMA tukiwa very conscious, yani bila kumchukulia poa mpinzani wetu hata kwa 1%. Yani mpinzani wetu tunaingia naye kwa 100%. Kwa watu ambao watakuja hapa uwanjani KMC wataenjoy mpira wa kiwango cha hali. Na mnafahamu Fadlu hanaga show ndogo. Yani Fadlu kila mechi ni mechi, kila mechi ni ya burudani. Kwa watu watakaokuja katika uwanja wa KMC hapa kesho, yani hata kama umekuja swaumu imekukaba vibaya mno, boli likianza tu swaumu inalegea. Yani kwenye koo hapa unakuwa unasikia vile umekula pipi kifua, unasikia raha fulani hivi kutokana na mpira mtamu ambao wachezaji wetu watakwenda kuuonesha siku ya kesho.
Shukrani sana SEMAJI.
Asante sana.